Ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, tekaji hivi hivi. Walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganya.